Mambo ni nini? Mambo ni kujituma. Unanielewa? Sikia bwana, pale Climate Works iko nafasi ya ajira, pale kwa affordable housing iko nafasi ya ajira, pale kwa ujenzi wa soko iko nafasi ya ajira, pale kwa digital hub iko nafasi ya ajira, pale kwa export of labor iko nafasi ya ajira, pale kwa Nyota iko nafasi ya biashara. Wewe ujitume. Mnanisikia my friends? Wewe kwani unafikiri kazi itakuja kukutafuta kwa bedi yako? Si kila mtu lazima ajitume. Si kila mtu lazima ajitume. Vijana wa Nairobi mtajituma. Vijana wa Nairobi mtajituma. Hebu nione wale vijana wanasema watajituma. Bwana, msikubali hawa watu watuletee siasa bure. Siasa ya kusema wewe ni Mkikuyu, sijui wewe ni Mluhya, sijui wewe ni Mkalenjin, sijui wewe ni ile. Sisi tunataka kuambia hawa watu, wacheni kutusumbua na ukabila, sisi ni Wakenya. Wawache kutusumbua na ukabila, sisi ni Wakenya. Ama ni aje my friends? Tuwaambiaje hao watu? Wawache kutusumbua, sisi ni wa. Wawache kutusumbua. Wawache kutusumbua na ukabila. Sisi ni Wakenya. Wangapi wanasema sisi ni Wakenya? Si ndio? Hawa watu niliwaeleza. Hawa majamaa wanajaribu kushindana na mimi. Hawajui vile mashule inajengwa. Hawajui vile barabara inajengwa. Hawajui vile affordable housing inajengwa. Hawajui vile soko inajengwa. Hawa jamaa hawana agenda. Hawa jamaa hawana sera. Hawa jamaa hawana mpango. Hawa jamaa hawana maono. Ni kweli ama si kweli? Kama wangekuwa na maono wangetueleza, lakini kwa sababu hawana maono, kazi yao ni kusema ati wanataka ati mambo ya William Ruto. Mimi nataka niwaambie William Ruto ni mtu bwana, si sera, si mpango, si agenda, si plan ama namna gani? Nyinyi tunaelewana? Hao watu wanashindana na mtu. Kenya sio maneno ya watu. And I am telling them, simple minds like you guys discuss individuals like William Ruto. Serious minds like us discuss ideas and agendas and a program to transform the nation. That is the difference. Kuna tofauti mkubwa sana kati ya wale jamaa na sisi. Wale jamaa mpango hawana, maono hawana, sera hawana, mpango hawana, agenda, hata akili. Sasa hiyo maneno, tuko pamoja. Niwaulize, kama wangekuwa na akili, si wangekuwa wametueleza ni nini wanataka kufanyia Kenya? Sasa kazi yao ni kusema sisi, sisi wa kabila hii, sisi wa kabila hii, sisi wa kabila hii. Sisi tunawaambia munatuchosha na ukabila, sisi ni wa Kenya bwana. Ama namna gani? Wacheni hizo zenu, mtuambie sera, ama namna gani? Na hawa jamaa unajua wamekubali. We must give it to them. Wamekubali hawana sera. Wamekubali hawana agenda. Wamekubali hawana maono. Ati ile kitu wako nayo, wako na shida na William Ruto. Mimi nataka niwaambie, kama mko na shida na William Ruto, mimi na nyinyi tutasotiana mahali ingine. Hawa wananchi wa Kenya wanataka kujua mambo yao. Wanataka kujua barabara, wanataka kujua stima, wanataka kujua maji, wanataka mpango, wanataka sera, wanataka mtaratara, wanataka kujua Kenya itabadilika namna gani. Kawangware hoye! Kawangware hoye! Mimi nawauliza, mimi nimesema natengeneza serikali ya kuunganisha Wakenya wote. Na ndio tulikubaliana na sisi watu wa UDA na ndugu zetu wa ODM, tukasema tunatengeneza serikali ya broad based. Nyinyi watu wa Kawangware, mnasema tuungane ama tutengane? Mnasema tuungane hapo kwa broad based, tutengeneze serikali ya Wakenya wote, serikali bila ubaguzi, serikali bila ukabila, serikali bila ubaguzi, serikali bila chuki, serikali bila migawanyiko. Wangapi wanasema tuungane pamoja jameni, tutengeneze serikali ya Kenya? Wakenya hoye! Kawangware hoye!
Mnasema tuendelee ama tuendelee? Kawangware tusiendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Wale jamaa bila akili, wale jamaa bila sera, wale jamaa bila mpango, chuma chao kimotoni. Tutawamalizia asubuhi na mapema, kwa sababu Kenya inataka mpango. Sababu hiyo sitaki kusema kuzidi hapo. Mimi niliwaeleza tutajenga talanta, mjaona. Niliwaeleza ya kwamba tutajenga talanta, mmeiona ama hamjaiona? Sasa leo tumetangaza ujenzi wa airport mpya leo. Na hiyo airport itaanza kujengwa kabla ya mwezi wa 6 mwaka huu. Ndio tuwe na international airport mpya hapa Nairobi, ili tuweze kusonga mbele kwa pamoja. Dunia hii mimi nataka niseme asante sana. Mimi nawahakikishia watu wa Nairobi,